Bi Asha amesema serikali imeona umuhimu wa majadiliano ya pamoja na kuanzisha chombo hicho ili kuhakikisha huduma bora za utendaji na watumishi zinapatikana kwa kuzingatia viwango vya Shirika la Kazi Duniani. Amesema serikali itaendeleza taratibu za utatu kwa kuwashirikisha vyama vya wafanyakazi na jumuiya za waajiri katika masuala ya sekta ya kazi ili lengo kupatikana ufanisi wa tija katika utumishi wa umma na wa binafsi.
Na kwa nyuma serikali imeshaunda vyombo vingine vingi kwa ajili ya kuwezesha masuala haya. Na serikali imekuwa ikishirikiana kwa karibu sana na vyama vya wafanyakazi pamoja na jumuiya za waajiri katika masuala mbalimbali yanayohusu sekta ya kazi, ikiwemo katika kuandaa sheria, kanuni na sera zinazohusu masuala ya kazi.
Katibu Mkuu wa Vyama vya Wafanyakazi ndugu Hamis Mwinyi Mohamed amesema kwa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar imefanya maamuzi ya busara kuunda chombo hicho ambacho hakikuwepo kabla na hivyo kuongeza uwajibikaji na utawala bora.
Pia kupitia kwako nitoe shukrani kwa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kwa kukubali kwake na kuweka commitment yake katika suala hili na chombo kikaanza. Na kwa sababu hiki chombo ni kipya na hakijawahi kuwepo tangu tuseme tangu uhuru, kwa maana ya tangu mapinduzi ya 64, tunajifunza, tunaanza kujifunza.
Mapema katibu wa chombo cha majadiliano ndugu Hamis Haji Juma ambaye ni mkurugenzi wa rasilimali watu amesema serikali imejipanga na ina nyenzo za kutosha kuona chombo hicho kinafanya kazi kama ilivyokusudiwa.
Mgeni rasmi kwamba kwa upande wa wizara au kwa niaba ya serikali, commitment za kukiwezesha chombo hichi kwa maana ya resource na uwezo upo na tutazitekeleza na lengo lifikiwe.
Nikiripoti ni Haji Ramadhan Suwed.